Kumbuka rehema. Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani. Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake.
Asante sana, itosha. Kuna neno limesikika ndilo ambalo limenishawishi kusoma kitabu cha Habakuki. Anasema, e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Huyu ni nabii Habakuki, na kwa maelezo ambayo tumesomewa hapa, hiki alichokuwa nakisoma inaonyesha yalikuwa ni maombi. Sala sinaifahamu wapendwa, yalikuwa ni maombi. Huyu nabii Habakuki anafanya kazi katikati ya watu wake. Mungu amemtuma kama nabii, nenda kapeleke ujumbe, nenda kahubiri ujumbe kule. Habakuki anafika kwenye ule mji, anakutana na kitu tofauti na matarajio yake, tofauti na mategemeo yake. Anagundua wale watu wamepoa sana kiroho, wako chini sana kiroho. Na nataka nikwambie mshirika mwenzangu wa hapa Bethlehem, hakuna kazi ngumu kama kuchunga watu ambao mmetofautiana viwango vya kiroho. Yaani ukuchunga watu ambao mnatofautiana viwango vya kiroho ni kibarua. Ni afadhali ukahubiri makaburi kuliko watu hao, kwa sababu kule kwenye makaburi ujumbe wako ni rahisi tu. Wakishafika pale naambia tu heri watu wafao katika Bwana, naam, wapate pumziko baada ya taabu zao. Umemaliza kesi, hakuna maswali. Lakini sio watu ambao viwango vya kiroho viko chini. Ukimaliza kuhubiri hapa, wanatoka makundi mawili kwa matatu. Wasiageni kanunu pala ajo baba. Wamwageni kanunu pala. Pale koti abalipo bakikoro bamo bachikwenge keni kanunu akoketa